Kujenga nyumba zenu.
I think ukiweka hivyo inakaa ni kama out of context. Kwa jambo la kwanza, kwa sababu unajua hii nchi ni yetu sisi wote na tunaweza sema ya kwamba hatukubaliani ule mpango ambao tuko nao wa kutatua shida, lakini sidhani kama tunaweza weka kichwa kama kwenye nini, ile wanasema bury our heads in the sand and say we don't have a problem. Wakati wowote watu wanaenda uchaguzi, watu wanauza sera zao, na ukiangalia katika mifumo ile ya kisiasa ilikuwako mwaka uliopita na ile serikali ya Jubilee yote sasa wamekuwa na huu mpango wa nyumba, lakini ujiulize kwa nini? La kwanza ni kwa sababu haya mambo ya ujenzi wa nyumba yamekisiwa kuwa yako na ni mojawapo ya sekta ambazo zinaweza kustimulate the economy. Kwa hivi sasa sidhani kuna mtu ambaye anasema hatuna shida ya kazi. Okay? Hakuna mtu anaweza sema ya kwamba hatuna shida ya mambo ya afya.
Kazi ama nyumba.
Ngoja kwanza, kwa sababu ukiangalia angalia kwanza manifesto kama ya Kenya Kwanza, walisema you have to phrase the question, what are the problems that are ailing us, how do you solve them? So la kwanza tuko na shida ya kazi, kuna upungufu wa chakula, bei ya maisha imeenda juu na kadhalika. So unauliza sasa ni vipi unaweza leta kazi, okay? Then unaenda unasema hizi sekta zote zinaweza leta kazi. At the same time unasema ya kwamba katika haya mambo ambayo tunazingatia yanaweza leta kazi, ni yapi pia yanaweza tatua shida zingine. So tuko na shida ya urbanization. Hii nchi yetu ni mojawapo katika dunia ambapo watu wengi sana wanatoka mashambani wanakuja kwenye miji wakitafuta kazi na wakijaribu kutafuta maisha bora. Hivi sasa wakija hakuna nyumba bora. Okay? Wanajipata kwenye vitongoji duni, yeah, in slums. Kama hawatakuwa kwenye slums wanajipata kwenye vitu zinaitwa tenements kama kule Zimmerman. Okay? Hizo sio slums, ni nyumba za mawe kidogo, lakini ni nyumba zimejengwa kwenye ardhi ya wenyewe, zimeshikamana, zimejengwa kwa ardhi ya wenyewe, haina title, kwa hivyo county haiwezi wapatia services.
Nimeshikamana sana.
Shida ndio hizo kubwa. So tunasema ya kwamba huu mpango wa manyumba ni kwa wahenga wanasema you can kill many birds with one stone. You have a housing shortage and a housing problem. Kwa sababu kama sisi tuko watu takriban kitu what milioni 50, tuko na mortgages less than 30,000. Ukiangalia karibu watu milioni 7 wanaishi kwenye vitongoji duni na kwenye tenements.
Naam.
So swali ni kwamba tuko na shida ama hatuna shida?
Shida ipo. Sasa swali ambalo wengi wanajiuliza, mnatulazimisha asilimia hii 3. Tuanze hapa. Kwa kimombo nasema ni kutoka kwa gross, maswali ambayo wengi hawaelewi, ama ni kutoka kwa net kwa kimombo.
Ni basic salary na imekapiwa at 2500. Kwa hivyo hata kama ni gross net ama nini, forget about hiyo, haiendi more than shilingi 2500.
Mwalimu naye anauliza, mimi nina mkopo. Nikupe mfano. Mimi nikiwa afisa wa polisi miaka yangu ya kitambo, miaka 16 iliyopita, mshahara wangu ulikuwa 11,000. Nikichukua mkopo kidogo unarudi hadi 4,500. Sasa mwalimu mmemweleza akatwe 2,500, unambakishia mshahara wa 2,000.
Sasa mwalimu kwani ako na mshahara wa pesa ngapi?
Tuseme ni mfano tu nimekupa. Hata ukimkata 1,000 anasalia na mshahara ambao hujui deni ambalo ako nalo, mkopo ambalo ako nalo. Ukimweleza utamkata hii hata 1,000 hata 500, anahisi uchungu. Utamwambiaje mwalimu?
Sasa tunasema hivi, jambo lile ambalo tunatatua ni jambo la ukosefu wa kazi. Kwanza sisi tuseme tuko privilege kwa sababu tuko na formal kazi. Ule mtoto wako ambaye mko naye nyumbani anamaliza shule, wewe mwalimu kwanza, wewe kazi yako ni kufundisha watoto. Sasa hawa watoto wakimaliza shule hawapati ajira.
Kwa sababu tuna shida ya ajira kwenye hii nchi. Kwa hivyo vile tunasema ni ya kwamba yes, tunaona kuna hata kuna wengine tunajua bei ya maisha imeenda juu na hayo mambo yote. Sasa swali ni hili, mpango upi tuko nao wa kuweza kuinua uchumi wa Kenya, tupate ajira ya vijana wetu, okay? Sisi tunasema lazima tujenge, okay? Ujenzi wa nyumba, kwa sababu na sio barabara na sio emphasis yetu haiko mabarabara na huko. Tunasema nyumba. Kwa sababu ya nini nyumba? Ukichukua mlango, okay? Nyumba moja iko na milango kama milango 6 hivi. Tukijenga nyumba 200,000, hiyo ni milango 1.2 million. Okay? Hiyo ni sekta kazi mpya zimetoka, haziko kwa sasa hizi, kwa sababu sasa hizi demand supply iko chini. So 200,000 ina create demand. Okay? Ndio nasema you kill two birds with one stone, kwa maana sasa tunajenga nyumba za nafuu ambazo zinahitajika na pia tunapanga ajira ya kila mtu. So ukiangalia kwenye hiyo mlango pia kuna hinges. Hii inchi tuna import hinges. So kama mlango moja uko na hinges 3. So kama tuko na 1.2 million doors, tuko na hinges. So mambo ya kupanga kazi haifanyiwi kwenye studio, haifanyiwi kwenye mikutano ile ya conferences ama juu ya malori wakati wa campaign. Lazima uwe na mpango, kwa sababu kazi haziji hivyo. Ukiangalia mimi ni mmoja wa wale ambao walisurvive hii serikali ilikuwa ya Jubilee. So tulikuwa sita, tulikuwa watano, na wengine wangu wenzetu watano.
Kiwa wawili na katibu.
So nilikuwa nataka kusema ya kwamba sisi wakati tulikuwa na mpango wakati wa Jubilee.
Mpango mlikuwa nao wakati wa Jubilee
Na ukiangalia mojawapo ya yale mambo ambayo tulikuwa tunataka kufanya kama serikali ya Jubilee ilikuwa ni mambo ya manufacturing, yani mambo ya kukuza viwanda, kwa sababu viwanda ndio zinaleta ajira. But nikuulize, viwanda vinakuza namna gani? Kwa sababu si ati Kenya hakuna viwanda, okay? But unatengeneza ni bidhaa gani hizi unatengeneza na ni za nini? Ndio sababu unatengeneza what we call kwa kimombo consumptive demand. You must be deliberate about creating a market. Okay? And this market tunasema ni market yetu internally. Na hii market tukitengeneza ina solve two things. Inaleta ajira na inatupatia nyumba bora. Ukiangalia hivi sasa gharama ya afya iko juu sana. Eh? Ukijiuliza na inatucost sisi taxpayers pesa nyingi sana, kwa sababu our pesa zile za budget tunatumia kwenda kuangalia mambo ya matibabu iko juu. Ni kwa sababu gani? Mojawapo ya shida ambazo tuko nazo Kenya ni ile inaitwa primary healthcare. Primary healthcare inakuja kwa sababu mtu ameishi pale kwenye slum, hana choo. Sasa utashangaa ya kwamba kuna cholera diseases ziko nyingi. Kwa hivyo haya mambo ya manyumba sio tu ni four walls and a roof. Waelewa? Ni mambo ambayo yanaguzia mengi, na ndio sababu unaona serikali ya Jubilee ilikuwa ina emphasize sana mambo ya affordable housing, ndio wakasema housing fund.
yataguzia mengi.
Ukiangalia kwenye manifesto ya Jubilee, housing was tied to the sector ya kuleta ajira. Ukiangalia Azimio walikuwa na nini, in fact Azimio yao ilikuwa very clear, more clear, walisema 1.5 1.5%. Ukiangalia kwenye Kenya Kwanza manifesto pia walikuwa na mambo ya manyumba. Kwa hivyo hivi sasa jambo la kushangaza ni ya kwamba hao wote walikubaliana ya kwamba tutafanya housing.
Tutarudi, tutamalizia na siasa tukimaliza.
Sio siasa, ni mpango, kwa sababu ni mpango, yeah, lakini ni mpango wa kufanya nini?
Sasa, ni mpango lakini una siasa ndani yake.
Ni mpango wa kuleta ajira. Yeah.
Swali kabla tuingie kwenye mapumziko. Mkenya anajiuliza, iwapo nitajiondoa baada ya miaka 7 jinsi ambavyo mnapendekeza, nitapata hela zangu na zile ambazo ni za mwajiri wangu?
Yes. Sasa tuko kwenye ile mpango wa kutengeneza regulations. Zile regulation ambazo tulikuwa nazo kwenye draft zinasema ya kwamba utaregeshewa pesa zako baada ya miaka 7 kama hujapata nini? Hujapata nyumba. Lakini jambo la muhimu tunataka upate nyumba, nyumba ambayo iko almost 60% discounted. Waelewa? Umepata discount ya kutosha. So ili nyumba ambayo inatoka milioni 7 utaipata kwa milioni 3. Waelewa? Hilo ndilo lengo letu. Na tuna njia ya
Kwa hivyo nasema nitapata hii 3%. Hilo ndilo wanataka kujua. Mwajiri wangu akinitolea 3% kwa miaka 7 ijayo, nitaenda na hizi hela.
sasa sisi tunasema wewe utapata zile uko nazo zako.
Kwa hivyo za mwajiri wangu zinaenda wapi?
Lakini za mwajiri tunasema zitakaa kwenye fund, okay, kwa miaka ingine 7, alright?
14.
14 ya mwajiri.
Bwana Charles.